Sisi tunatoka Kiambu Githunguri.
Alex Karani was lucky to walk out of this mangled wreck, which had in it 33 people with minor injuries, but a broken man. His wife Damaris was lucky too, and so is his 7-year-old son, but his youngest was not. He perished here at the infamous Saba Saba Bridge along the Sagana Nyeri Highway, just like 11 other people who, like Alex, had joined Edward Musila in crossing a very crucial bridge to marriage in the Kikuyu culture.
Tulikuwa tumeenda Mwea kwa dowry juu ya issue ya kuandalia harusi ya mmoja wetu. Sasa wakati tulifanya hiyo mambo yote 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 kuisha, tulitoka huko around 6. Tukavuka daraja vizuri, tukatembea kidogo. Kuna kamto kengine gari kako hapo mbele kidogo. Hapo ndipo tulipata ajali.
Being the good friend he is to Musila, Alex, who is also an evangelist, took with him what mattered to him most as a show of solidarity to his best friend, his family.
We are so close to those people. So, so close. We are friends.
The ceremony went on well in Kirinyaga, he says, but halfway their journey back home to Githunguri in Kiambu County, the unexpected happened.
Tulikuwa usiku kabla kitu saa 1 hivi. Sasa sisi ndio tulisikia mgongano, mlio wa gari kama imeanguka.
Tulikuwa tunaangaliana na yeye. Kwa hivyo hata tukiongea alikuwa hapa mbele yangu, mimi namuona tukiwa kwa gari juu hiyo gari tulikuwa tuna face na yule mwingine. But he managed also to escape with minor injuries.
But his three sisters, his father, and other family members did not. Alex now sharing a loss with a friend who has since been discharged from Thika District Hospital, where 21 people had been hospitalized.
As we are talking, daktari ameniambia ako kwa mochari. Kwa hivyo tunajua mahali yuko.
The aftermath of a gift of love that turned out to be a tragedy. Judy Kosgei, KTN at the Saba Saba Bridge.